Fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani imetangazwa rasmi. Fursa hii ni kwa niaba ya Watanzania specific. Fursa hiyo inafahamika kama Fulbright Foreign Language Teaching Assistant Program, FLTA. Programu hii hapa mimi ndiyo niliyoitumia kuja Marekani mwaka 2008. Kama unataka kujua, oh, Ernest kujaje Marekani mwaka 2008, nilikuja kutumia programu ya kufundisha Kiswahili. Sasa fursa hiyo inahitaji Watanzania ambao wamemaliza chuo kikuu au mpaka kufikia mwezi Juni 2026 wamemaliza chuo kikuu, then wanakuja kufundisha Kiswahili Marekani mwakani mwezi wa 8. Programu hiyo kama unavyoiona hapo ni kwamba imefunguliwa rasmi na tarehe ya mwisho ya kuomba ni tarehe 24 mwezi wa 4 2026. Programu hiyo ndiyo inatoka kuomba na unatakiwa kama ukipata utaweza kuja. Sasa kwa haraka haraka tu ni kwamba programu hiyo sio lazima umesoma Kiswahili. Mimi sikusoma Kiswahili chuo kikuu, ila wanataka walimu wa Kiswahili. Kama nilivyosema, program ni Foreign Language Teaching Assistant Program, ni kwamba unakuja kufundisha Kiswahili kwa sababu wewe ni native speaker wa Kiswahili, ila programu inataka wewe utakapokuwa unafundisha Kiswahili vile vile utajifunza Kiingereza, utajifunza culture ya Kimarekani, utajifunza masuala ya literature na mambo mengineyo, ili ukirudi nchini kwako uweze kuendeleza foreign language ambayo ni Kiingereza. Kwa hiyo unafundisha Kiswahili cha kawaida cha IOU, baba, mama, chakula, vitu vya kawaida, lakini utaporudi katika nchi yako utaendeleza foreign language, na ukija Marekani unafundisha foreign language katika mazingira hayo hapo. Mimi nilisoma political science and language studies katika kuja hiyo program Marekani miaka hiyo. Kama ukiangalia hapa, hii ni siku ambayo nilikuwa naingia Marekani. Niliingia Marekani nilikuwa Stanford kwanza kwa muda wa wiki moja kuhakikisha kwamba unaweza kupata orientation. Au ni baadhi ya watu ambao tulikuwa nao. Then baada ya hapo nikaenda katika nani jimbo ambalo nilipangiwa hapa, bado ilikuwa ni California, tulikuwa tuko California hapo. Then hapa nilikuwa niko West Virginia, unajifundisha ni masuala ya culture, vyakula, utamaduni, mambo kadha wa kadha ambao unakuwa unafundisha kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ninachotaka kuhakikishia ni kwamba jamani, wa Tanzania, ombeni fursa hii. Advantage ya fursa hii, una compete na Watanzania wenzako, sio kama zile world competition una apply scholarship kuja Marekani, unakutana na watu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo wote mnakutana katika mazingira haya hapa. Hiyo application yake ni ndefu, usizime moto. Humo ndani kuna essay kama 4. Inabidi uziandike vizuri. Utakuja kufanya kitu gani? What is the motivation? Ukija huku, mfano ukiambiwa wewe uwe katika cultural event utafanya nini? Au ukiambiwa ukafundishe mfano labda local community au library utafanya kitu gani? Kuna vitu vya namna ile pale ambavyo unataka ufanye. Kwa mfano unaweza sema bwana, mimi nita create international table. Hii ni mfano kama international table, mfano mimi nilizungumza nimeweka vyakula gani hapa, unavaaje siku hiyo katika kuonesha. So ni vitu ambavyo kuna essay ambazo unaweza kuzifanya katika mazingira yale pale katika kueneza lugha ya Kiswahili lakini na utamaduni wa Kiafrika katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo nachotaka kuhakikisheni kwamba jamani, share video hii na watu wengine. Website ya kuomba unaona hapa juu ni tz.usembassy.gov/education/Fulbright kuna dash FLTA, ndio programu hiyo. Au ukienda kwenye website ya US Embassy, ukifika US Embassy Tanzania utafungua Education and Exchange. Baada ya Education and Exchange, go kwenye local programs. Ukifungua local programs, inaenda kwenye Fulbright programs. Ndani ya Fulbright kuna program nyingi, mojawapo ni Fulbright FLTA, Foreign Language Teaching Assistantship Program. Je, mtu anasoma program nyinginezo kama engineering, kama uandishi wa habari, anaweza akaomba? Yes, anaweza akaomba. Kwa sababu issue sio kwamba wewe umesoma engineering. Issue ni kwamba wewe ukirudi Tanzania, how do you support? Utaeleza vipi lugha ya Kiingereza? Unaweza kuwa ni mwandishi wa habari, sema mimi nikirudi hapa nitaandika vitabu vya Kiingereza, lakini vile vile nitafanya masuala mengine kwa kuanzisha vipindi vya journalism vya kuonyesha lugha ya Kiingereza Tanzania. Kwa hiyo issue sio kwamba umesoma ualimu, issue ni kwamba wewe utafanya nini upon return to your country. Hicho ndio kitu cha msingi. Na mwisho kabisa ni kwamba kuna watu wanataka kujua, je, swala zima la changamoto za visa kwamba Tanzania kwamba kuna baadhi ya visa zimezuiliwa kwa kipindi hiki hapa. Je, ita affect hichi kitu? Hapana. Hii programu ya serikali ya Marekani wenyewe na imetangazwa na ubalozi wa Marekani wenyewe. Kwa hiyo hii hapa ni exempted. Na ninavyozungumza hivi kuna watu tayari wameshakuja kwenye program inaitwa Fulbright ya TEA, wamekuja Marekani mwezi uliopita. Kwa programu hizi ambazo zimekuwa sponsored na Marekani wenyewe, serikali ya Marekani, Department of State yenyewe ndio imefanya hiyo program, haito athiri chochote kile pale. Kwa nenda kaangalie kwenye link hiyo hapo, lakini vile vile kabla hujaenda kuomba hakikisha kwamba unasoma instruction vizuri na unafanya application. Kumbuka tu kwamba mtihani wa Kiingereza hauhitajiki wakati wa kufanya application. Ukishapata interview, ukipita, ndio utalipiwa hela ukafanya ile FLTA. Kwa hiyo hicho kitu usije ukaja, "Oh bwana, mimi sijafanya mtihani wa Kiingereza." Wanakuambia hapa TOEFL scores are not required at the time of application. Kwa nenda kaombe, lakini wewe kama hii program haikuhusu, watumie watu wengine, usio kamati ya roho mbaya, watumie watu wengine waweze kuifanya hiyo program. Kwa wale ambao wako Marekani, programu hii hawezi kuiomba. Programu hii ni kwa mtu ambaye yuko nje ya Marekani. Lakini sasa kwa mtu yuko Marekani anataka fursa nyinginezo, yuko ndani ya Marekani, unaona hapa kuna QR code hii hapa. Ukiskani hiyo QR code hiyo hapo, kwa mtu ambaye yuko Marekani anaweza akapata 2 hours consultation ya maisha ya Marekani na jinsi gani ya kuweza kufanikiwa maisha ya Marekani. Ukienda hapo utajaza form ambayo form hiyo inasema ni financial education. Ukienda kwenye hiyo form ukiijaza, ambayo ndio ebmscholars.com/financial education, ukijaza hiyo form itakuja kwangu na itakupa sehemu ya kujaza form na kuweka 2 hours free consultation. Kwa mtu ambaye yuko Marekani utafuadia hiyo video kwa watu wengineo, lakini kajaza hiyo form ya financial education na maisha ya Marekani, au jaza hiyo QR code, utaweza kukutana na mimi. Make sure una share video na watu wengineo, wana vyuo, share kwenye makundi yenu huko, watu wengine waweze kuomba. Wale wa Kenya wanataka Kiswahili, wenyewe wana programu yao hii, lakini kwa upande wa Kenya utajaza kupitia ubalozi wa Marekani Kenya. Nchi nyinginezo wanatumia nchi zao katika mazingira hayo hapo. Leo sasa twende tukaomba hii program, kila mtu aweze kuipata katika kucompete. Mimi ndoto zangu zimeweza kufanikiwa kupitia Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, na ndio maana jina la mtoto wangu anaitwa ni Benedict Fulbright Makulilo. Middle name yake ni Fulbright in the honor of Fulbright kuweza kutimiza ndoto zangu. Kwa hiyo all the best each and everyone who is applying for this particular program. Again, this is Ernest Boniface Makulilo, EBM out.